Amani ya Bwana Yesu Kristo iwe nayo. Ni mimi kuhani wa kifalme Bwana Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai kutoka Gombo Maranatha Church, ninakukaribisha katika kipindi hiki cha Gombo, neno la Mungu lililo hai, kutoka sura ya 15 na aya ya 26. Akamwambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mfalme wa wafalme na Bwana mabwana wetu Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, majira haya na saa hii naliita jina lako, nalisifu, nalitukuza, nashuka na kunyenyekea juu ukuu wako na uweza, nakaribisha ukuu wako na uweza, naruhusu nguvu ya Roho wako Mtakatifu katika fasiri ya neno lako iliyo hai saa hii ikatende kazi juu ya nafsi na roho na mwili wa mwanadamu yote anayefuatilia kipindi hiki popote alipo katika sayari hii dunia, na kwa ajili yangu pia, katika jina la Yesu nimeomba nikiamini ndivyo itakavyokuwa. Amen. Maandiko haya kutoka sura ya 15 mstari wa 26 yanaelezea juu ya anayeponya udhaifu aina yote au magonjwa aina mbalimbali, anayeponya. Tukiangalia hapa ni Mungu mwenyewe, anasema yeye ndiye anayeponya. Ingawa leo katika dunia kuna baadhi ya watu wanadhani ni wao ndio wanaponya, au kwa sababu ya utakatifu wao, kwa sababu ya kitu walichonacho cha kufahamu neno la Mungu kiwango fulani, lakini ukweli ni kwamba anayeponya ni Mungu, na Mungu anaponya sawa na neno lake alivyoandika. Kuna mtu ambaye inawezekana unapita katika hali ya udhaifu na magonjwa, umefika mahali mpaka umeona kwamba hayo ni magonjwa yako, na wengine wanasikilizia leo au kesho, wakati wote unaweza ukaondoka katika hii dunia. Nikwambie tu kuliko neno hili ambalo tutalitafakari leo kwa pamoja, na hili neno ndilo litakalotenda nguvu ya uponyaji katika maisha yako. Anasema akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Kwanza kuna kuisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, bidii ya kusikiliza sauti. Alafu akasema kinachofuata hapo, kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Akasema ukifanikiwa katika hili, mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Ukiamini katika neno hili kwa jina lake Yesu Kristo na kwa msaada wa Kristo kupitia neno lake lililo hai, umepona. Na ninakuhakikishia kabisa kwamba ni umepona kabisa. Maradhi hayo ama ugonjwa ulionao unatoweka na itabaki tu kama kumbukumbu ama historia katika maisha yako kwamba uliwahi kuugua, uliwahi kuteseka. Na ninakuhakikishia kwa sababu ninaliamini neno la Mungu aliye hai. Neno hili la Mungu ni Mungu mwenyewe, lina nguvu, lina uzima, haliwezi kwenda likarudi bila matokeo mazuri. Kile ambacho kinasema ndicho ambacho kitaishi. Kwa hiyo katika kipindi hiki cha leo natuma ili neno kwako mahali popote ulipo, wewe ambaye umesumbuka kwa muda mrefu ama umeugua kwa muda mrefu, umefika mahali ukaupasisha ugonjwa huo au maradhi hayo kwamba ni sehemu ya maisha yako, kwamba hayo ndio maisha yako. Yaani wewe ni wa kuugua tu maisha hayo, umejiridhisha, ukasalimu maisha yako, ukasema kwamba haya ni maisha yangu. Unaishi kwa dozi maalum, unaishi kwa dawa maalum, unaishi kwa mfumo fulani ambao umepangiwa, unaishi labda hospitalini, unaishi mahali unatunzwa, au nyumbani baada ya kuona hospitali gharama zimekuwa kubwa, wakakuhamishia nyumbani ili wakuhudumie. Naongea na wewe leo kwamba kwa neno hili ambao unasoma, ambao tumelisoma leo, utapokea uponyaji ikiwa utasikiliza kwa bidii, utasikiza kwa bidii na kufanya maagizo ambayo Mungu ameweka mbele yako, kutii amri zake, sheria zake na hukumu zake. Yeye ndo anayekuponya. Kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, amekuhakikishia kwamba hatotia maradhi yale ambayo kule Misri walitia. Maana yake ni kwamba aina yote ya maradhi, aina yote ya ugonjwa au magonjwa, aina yote ya udhaifu ambao ulikuwa kule, Kristo Yesu wakati nazidi kuongea na wewe katika hii mafundisho, anakuponya kupitia neno lake ili Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Yesu Kristo ndiye akuponyaye. Kuna tofauti ya kuponywa na kutibiwa. Unatibiwa, kesho utarudi tena gereji, utatibiwa, utarudi tena hospitali, utafanya service, utarudi tena. Lakini yeye anasema anakuponya. Kuponywa maana yake ni kuondoa hilo tatizo likabaki historia, kwamba uliwahi kuugua maradhi fulani, uliwahi kuugua ugonjwa fulani, lakini hautakuwepo tena. Na kama ni katika familia, ni magonjwa ambayo yameonekana ni ya kurithishana, ni magonjwa ya kifamilia yanaishi. Leo hii wewe unaweza unaifuatilia kipindi hiki ukiamini, ukawa mwepesi wa kusikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya maagizo yake, kwamba kuanzia leo niko tayari, nimesikia. Utapokea uponyaji, utapokea uponyaji na utawekwa huru, mbali na magonjwa, mbali na maradhi kifamilia, na wewe pekee na wenzako wote watabaki wanashangaa, ugonjwa ulitesa fulani, ulitesa fulani, wewe umepona. Ndio. Naongea na wewe mahali fulani ulipo kwamba haijalishi ni maradhi au ugonjwa wa namna gani, uwe una jina linalojulikana au hauna jina, lakini nakuhakikishia kwa jina lake Yesu Kristo na kwa neno hili la Mungu aliye hai, tunapolitumia katika uaminifu wake, unapokea uponyaji. Yaani hapa napoongea na wewe ni kwamba hata kabla sijaanza kufanya maombi au maombezi, wewe tayari unapokea uponyaji. Pale ulipo unapokea uponyaji. Ile hali ambayo ulikuwa huwezi kufanya utaanza kukuta unafanya, ama ile hali ulikuwa unafanya zamani alafu ikashindikana kuto kufanya tena, sasa hivi unaanza kupokea uponyaji. Kuna nguvu inatembea kwenye mwili wako, kuna nguvu inaingia kwenye mwili wako, kuna badiliko unasikia kwenye mwili, kuna vyakula ulikuwa uli, kuna vinywaji ulikuwa hutaki kufanya, kuna aina fulani ya yani maisha yako ulikuwa huwezi hata kujigeuza hapo kitandani. Sasa unaanza kusikia nguvu inakwambia geuka. Una nguvu ulikuwa usikia kuweza kusimama, unasikia kwamba nyanyuka. Ulikuwa huwezi kunyosha mkono, unasikia unakwambia nyosha. Kwa neno la Mungu Kutoka sura ya 15 unasema tu, Bwana Yesu, kuanzia sasa niko tayari kusikia maagizo yako na kufuata mashauri yako kuanzia leo. Ile kutamka tu kwamba upo tayari kufuata maagizo yake, na ukimwomba Roho Mtakatifu akukumbushe maagizo na sheria na amri ambazo unatakiwa uzifuate, tayari unaanza kusikia nguvu ya uponyaji. Nawashukuru madaktari, nawashukuru wauguzi na wataalamu bingwa ambao wamekuwa wakipambana kusaidia na watumishi mbalimbali walikuwa wakikuombea na kutumia hiki na kile uponyaji. Lakini leo nataka nikwambie, utakapoliamini neno hili ambalo tunalituma kwako sasa na kulituma kwako majira haya, maradhi yameondoka. Maradhi au magonjwa yaliyokuwa juu yako hayatajirudia tena. Natamka katika uwezo ambao ninaamini kabisa, huyu Mungu anaposema neno lake si mwanadamu aseme uongo ama jute. Analolisema analithibitisha, sawa na Hesabu 23 mstari wa 19. Mungu huwa analithibitisha neno lake, na mimi napolituma neno lake ninaliamini. Nimeona likifanya kazi kwenye maisha yangu binafsi, nimeona likifanya kazi kwa wengine. Haijalishi unaishi Marekani ya kaskazini, haijalishi unaishi Marekani ya kusini, haijalishi unaishi Asia ama Ulaya ama Afrika hii tuliopo, ama unaishi tena nje ya bara la Afrika au Australia ama kwenye visiwa vingine huko mbalimbali duniani. Nasema popote ambapo ulipo sasa hivi unaofuatilia kipindi hiki, ibada hii ama mafundisho haya ya neno la Mungu aliye hai, unapokea uponyaji. Nguvu ya neno la Mungu haifungwi na mipaka ya kibara, haifungwi na mipaka ya kidhehebu, haifungwi na mipaka ya mapokeo ya kidini, mila, desturi, kitaifa, kimataifa, mifumo mikali ambayo imefunga katika jamii, kwa sababu unasema itafanya kazi. Sihitaji kukutana wewe uso kwa uso, sihitaji kukugusa au kuwekea mkono, lakini kwa neno hili linapolituma linapita na kufanya kazi pale ulipo. Kama unaweza kuniona, kama unaweza kunisikia hivi ninavyofundisha maandiko, ni kwamba hilo neno lipe nafasi katika mwili wako, lipe nafasi katika nafsi yako, lipe nafasi katika roho yako, lipe nafasi sasa, lipe na likaribishe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Hapo mwanzo palikuwepo neno, neno lilikuwa kwa Mungu, neno lilikuwa ni Mungu.
Ili neno liko hai kabisa kwa uponyaji. Kwa kipindi cha leo ni cha kukuombea uponyaji kupitia maandiko haya ambayo tumesoma. Unaona ni mistari michache lakini yenye nguvu, ina uponyaji. Anasema akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana, huyo Bwana ni Yesu Kristo Mungu wako, na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake, na kuzishika amri zake, na kuzishika amri zake. Amesema mimi sitatia juu yako maradhi yote niliyowatia Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Wakati anasema yeye hatotia maradhi yale juu yako, alafu anasema yeye ndiye akuponyaye. Sio kuhani, sio mtume, sio nabii, sio mchungaji, sio askofu, vyovyote wanavyoweza kufanya chochote kile, majina yote watakayojiita duniani, lakini nasema ni kwamba Mungu kupitia andiko lake Kutoka sura ya 15 mstari wa 26 anakuponya pale kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, anakuponya kwenye kile chombo cha usafiri kinachojaribu kukuaisha kwenye tiba mahali fulani, anakuponya kwenye hicho chumba ambacho sasa hivi uko peke yako, wengine wameshaenda kulala, wamechoka kukufuatilia kwa sababu ya udhaifu ulionao. Yesu Kristo ndiye anatuma neno lake saa hii likuponya, likufungue, likutoe katika hiyo hali. Amini tu, anakuponya. Amesema ni mimi Bwana nikuponyaye. Hebu tuangalie. Anasema kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Anasema ni yeye Bwana. Na Bwana tunaiona hapa yenye herufi kubwa ni Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Bwana yeye juu ya maradhi na magonjwa yote, juu ya wakuu wote wa dunia, maradhi ya kurithi, ya kiukoo, ya kikabila, ya kijamaa, ya kitaifa, ya kimataifa, milipuko mipya ya magonjwa, yeye anaponya. Ni Kristo Yesu ndiye akuponyaye. Amini, anakuponya, na akikuponya maana yake huo ugonjwa hautaonekana tena kwenye maisha yako, hautajirudia tena milele, kwa sababu Mungu huwa hakosei wala hajijutii. Akasema kwa sababu umeanza na kurudisha, akishakuponya amekuponya. Zile dozi au zile dawa ulizokuwa unatumia zimeondoka, hazitatumika tena. Kama ni vifaa vya kukuwezesha kutembea au kufanya kitu fulani katika mwili wako, hautavitumia tena. Utaweka, utavitundika kama kwenye nyumba yako, ama utarudishia hospitali ukasema jamani, vikawasaidia na wengine, mimi tayari nimepona. Wheelchair au viti vya kusaidia kutembea unarudisha, jamani, hii ya kwenu, mimi tayari ni mzima. Hata daktari wako yule bingwa alikuwa akikuhudumia atakushangaa wakati sio saa hizo unarudisha magongo yao au vifaa ambavyo ulikuwa unatumia kwa ajili ya vifaa tiba vilivyokuwa kusaidia kukuongezea kukusaidia namna moja. Kuna siku niliona mama mmoja baada kumtembelea, alikuwa amefungwa lile la shingoni kumsaidia shingo ilikuwa inamsumbua sana. Kitu kama hicho ilikuwa shingoni, kama sikosei, kama sio shingoni basi ni kiunoni. Ilikuwa inamsumbua. Alikuwa anapata shida ya shingo, na nilipomwona nikasema naweza nikaomba kwa ajili yako. Nikasoma neno alafu nikamaliza, nikamwambia hii leo biashara inaisha, fungua toa. Na alikuwa kwa mtoto wake ambaye pia ni daktari bingwa kwa masuala hayo. Ndio nikasema mama, hiyo kitu toa, nimeshakuombea mimi nimepona. Yule daktari akasema inawezekana, akasema mfungue alafu muangalie itakuwaje. Tulipoomba kufungua akawa mzima. Sasa nimechukua miaka kadhaa nikiwa nateseka katika hali hii. Leo nimepona mara moja. Ndivyo ilivyo Yesu Kristo akitaka kukuponya na kuponya ndani ya sekunde. Tap! Mara moja tu hali inaondoka. Inaondoka kabisa. Sizungumzi kwa kutafuta sifa, lakini nakuhakikishia kwamba nakuponya. Sihitaji kufika hapo ulipo, lakini neno la Kristo lifike hapo ulipo na likuponye. Neno la Bwana wangu Yesu Kristo likufikie hapo ulipo na likuponye. Kama ni uti wa mgongo, kama ni nyonga, kama ni kiuno, kama chochote, mkono, mguu, jicho, kiungo chochote cha mwili wako ambacho kimeumizwa, ama ni moyo, ama chochote, ni udhaifu kwenye viungo chochote cha mwili au ni mwili wako mzima. Kutoka sura ya 15 mstari wa 26, nalituma kwako likakufungue na kukuponya kabisa, alafu ibaki historia. Lakini pia usiwe mvivu kushuhudia kwamba nimepokea uponyaji baada ya kukutana na neno Kutoka 15 mstari wa 26 kwenye kipindi hiki ambacho tunarusha hapa. Kwa hiyo utawaambia na watu wengine wapate kuamini. Nina ushuhuda, nilikuwa na shida, nilikuwa na shuhuda. Unapotoa ushuhuda, Unakuwa umefanya pia kazi ya uinjilisti, kupeleka habari njema kwa wengine wapate kujua kwamba Yesu Kristo ambaye ameandika katika Kutoka 15:26 bado anafanya kazi zake hata leo kwa yeyote atakayemwamini au kwa yeyote atakayemkubali na kumkiri. Yeyote atakayeamini neno lake anapokea uponyaji, haijalishi ni umbali wa kiasi gani, haijalishi ni kwa miaka mingapi imepita, hakuna tabu kwake, yeye anafanya. Na katika haya nimesema hapa, hapahitaji pesa, pesa yoyote, kuna fedha yoyote, ni neno tu. Kutoka 15:26 tunapoomba na tukumwamini Yesu Kristo anafanya. Lakini nimeona sio huyu tu, nimezungumzia watu, nimeona watu wengi wakifunguliwa na kuponywa katika neno la Mungu hili. Kwa hiyo siku ya leo tunafanya maombi kwa ajili ya neno lake Kristo la uponyaji, lakini pia napotuma neno lenyewe ndio litakalo kufungua ni kuponya. Nataka utambue kwamba sio kwa kuomba sana, si kwa kufunga sana, si kwa kishana, bali natuma neno lake Yesu Kristo pale ulipo, mahali popote duniani, kwenye uso wa dunia, maadamu unafuatilia na kusikiza kipindi hiki, upokee uponyaji. Bwana Yesu Kristo, Kutoka 15 mstari wa 26 ama aya 26, akuponye kabisa, akuponye kabisa, na utuonyeshe vile vidonge au vifaa tiba vilivyokuwa vikitumika kwa ajili ya kutunza mwili wako na kurahisishia nyendo zako au kuendelea kuishi. Alafu unavituma hata kwenye WhatsApp, unatutumia kwenye YouTube, unaonyesha nilikuwa hivi tarehe fulani mpaka tarehe fulani, umeugua kwa muda miaka mingapi, miezi mingapi, siku ngapi, lakini kupitia mafundisho haya Yesu amekuponya. Sio kuhani Allister amekuponya, sio Gombo Maranatha Church imekuponya, ni Kristo. Maandiko yanasema kwamba utasikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu na kufanya iliyoelekea mbele zake, kutega masikio yake, usikie maagizo yake na kuzishika amri zake, hatotia maradhi yote aliyotia Misri juu yako, aliyowatia Misri juu yako, kwa kuwa yeye ndiye Bwana akuponyaye. Ni kweli anakuponya magonjwa ya aina yoyote, maradhi ya aina yoyote. Nimesema hata kama hayo maradhi ulionayo, madaktari mpaka sasa hivi hawajajua walipe jina gani. Pengine watakupa jina lako kwa sababu hawana jina, kwa sababu wamekuta haugonjwa haueleweki. Lakini nakuhakikishia kwa neno hili Kutoka sura ya 15 mstari 26, kwa kiwango chako kidogo cha imani umeshapona. Umeshapona. Kesho watakapokuja kukutembelea, waliokuwa wanakuja kuangalia watakataa, ni wewe umefanyaje? Uambie tu Kristo kupitia neno lake Kutoka sura ya 15 mstari wa 26 amekuponya. Tembea na hilo neno, jihakikishie kwamba linaweza kuponya. Amini tu linakuponya. Ona zaidi ya dawa, ona zaidi ya treatment yote ambayo umewahi kufanyiwa kwenye maisha yako. Ona kwamba inajitosheleza. Mwambie Mungu kupitia neno lako Kutoka 15 mstari wa 26, nimepona. Aya 26, nimepona. Waambie umepona. Kiri kwa kinywa chako, amini tu umepona. Ni kweli umepona. Uko gerezani, uko kifungoni, uko mahabusu, uko shuleni, uko hosteli, uko barabarani, uko hospitalini, uko kwenye hali ambayo madaktari wanasema huyu, jamani, kama mnaweza kutafuta mbinu nyingine, kwa sisi kama madaktari tumefikia mwisho. Kuna mahali umeshakutana na hali hiyo, tabibu anasema tumefika mwisho. Sasa ambia hapo walipofikia mwisho, na washukuru madaktari na nawaheshimu. Bwana Yesu ameniambia leo Kutoka 15 mstari 26 ataniponya nikikubali maagizo yake, nikukubali maagizo yake. Niombe tu kwa ajili yako. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, ninaotuma neno lako Kutoka sura ya 15 mstari wa aya 26 kwa yeyote ambaye anapitia maradhi ama ugonjwa, udhaifu aina yoyote, ama alivunjika kiungo chake cha mwili, ana kasoro hii katika mwili, aliungua kwa moto, aliteseka kwa ajili, aliangukiwa na kitu kizito, alikutana na magonjwa namna hiyo. Bwana wa majeshi Yesu Kristo wa Nazareth, Kutoka 15 mstari wa 26 ama aya 26, haitarudi bure, lazima ilete majibu. Sawa na Isaya 55 mstari wa 8 hadi 11. Nenda kaponye sawa na Yeremia 1:12 katika jina la Yesu Kristo, Hesabu 23:19. Natuma kule aliko mtu yeyote, watu wote, familia yeyote iliyokuwa ikipitia maradhi, magonjwa ambayo wamepasisha kwamba haya ni magonjwa yao, haya ni magonjwa ya ukoo, haya magonjwa ni ya ukoo, hali hii ni ya ukoo. Natamka uponyaji, iwe ni ulemavu, iwe ni pokea uponyaji katika jina la Yesu. Maradhi ya aina yoyote, magonjwa ya aina yoyote, Kutoka sura ya 15 mstari 26, natuma katika bara lolote, nchi yoyote, kitongoji chochote, mtaa wowote, natuma katika uweza wa jina lake Yesu Kristo. Kutoka sura ya 15 aya 26. Neno hili usirudi bila majibu, bila majibu. Maana yake kutekeleza kile ambacho kimeandikwa katika maandiko haya. Uponyaji ni wewe Bwana umponyaye. Kamwe tena usitie maradhi yote uliotiwa Misri juu ya huyu ambaye anafuatilia popote pale alipo, iwe anaelewa ni mtoto mchanga, ni mtu ambaye hawezi kusikia, lakini Kristo unamponya masikio yake akapate kusikia, fahamu zake zikarejeshe. Kila hali ambayo ilikuwa imeonekana kwamba hatoamka huyu, Bwana ukamwamsha na kumponya. Natamka katika uwezo wa jina lako Yesu Kristo, natembea katika Kutoka sura ya 15 aya 26. Bwana, angalia neno lako upate kulithibitisha sawa na Yeremia 1:12. Fanya saizi katika roho, katika nafsi na mwili, popote alipo huyo binadamu, popote walipo wanadamu, kwa jina lako, kwa neno lako, Kutoka sura ya 15 mstari wa 26. Ninaamini linatenda kazi Bwana, lilitenda kwa fulani, lilitenda kwangu, lilitenda kwa mwingine, lilitenda kwa mwingine. Sasa ni zamu ya hao wengine ambao wanatufuatilia popote katika uso wa dunia. Natamka katika ukuu na uwezo wa jina lako Yesu Kristo, nguvu ya neno lako ikatende kazi, nguvu yako ikatembee, nguvu yako ikatembee, ikatembee katika kila ward, katika kila ward, hospitali yote, kitongoji chote, mtaa, mtaa, kijiji, kokote, popote, popote. Natuma hilo neno liende Kutoka sura 15 mstari 26. Nenda, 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 kaponye. Bwana, kaponye mwenyewe. Bwana, umesema wewe ndio uponyaye. Jaza nguvu katika roho, katika mwili, wapate kujua nini yaliyo mapenzi yako na amri zako na sheria zako na hukumu zako, na wakaziishi katika jina la Yesu Kristo. Bwana unayeponya, Bwana unayeokoa, fanya neno lako likatende kazi. Natamka katika ukuu na uweza wa jina lako Yesu Kristo, kwa nguvu ya neno lako Yesu Kristo. Natuma katika roho, natuma katika nafsi, natuma katika mwili, natuma popote alipo huyu mwanadamu aliyekuwa akiteseka na maradhi na magonjwa mbalimbali. Muda wake wa kuponywa ni sasa, muda wa kuponywa ni sasa, kuwaponywa ni sasa, muda wa kufunguliwa ni sasa, muda wa kuwekwa huru ni sasa, mbali na maradhi, mbali na magonjwa yote yalikuwa akiwatesa kule Misri, leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana anayeponya, Bwana anayeokoa, Bwana anayefungua vifungo vyote, ni wakati wa kukuponya katika neno lake. Kutoka 15, nasisitiza Kutoka sura ya 15 aya 26, haitadondoka bure, haitanirudia bure, haitamrudia Bwana bure, itarudi na majibu, itarudi na majawabu, itarudi na uponyaji kamili. Haijalishi kwa miongo mingapi, kwa muda gani familia imekuwa ikipita katika hali hiyo, umekuwa ukipitia maradhi hayo, hata mwisho kuonekana na wewe kuwa ni bingwa hayo magonjwa. Yesu Kristo leo aondoe maradhi hayo juu yako kupitia Kutoka sura ya 15 na aya 26. Bwana ndiye umponyaye. Bwana wangu Yesu Kristo ndiye umponyaye. Ninaomba rehema kwa ajili ya nafsi ya huyo mtu, roho yake na mwili wake na familia yake na asili yake, nikiomba Bwana wawasamehe pote walipokosea katika kuwaza, katika kunena, katika kutenda, na Bwana uwaponye, wafungue na kuweka huru, na ushuhuda wao wakashuhudie kwa mataifa yote, watu wajue kwamba Yesu Kristo ni yule jana na hata milele, bado anaendelea kutenda matendo makuu ya uponyaji na ukombozi wa nafsi na roho na mwili wa yote, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, nimeongeza kupunguza rehema kwako Bwana Yesu Kristo. Nimekuani ukifanya Bwana Yesu Kristo, nikiwatakia amani ya Bwana Yesu Kristo juu ya nafsi na roho ya kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo popote alipo. Amen.